الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
Alhamdulillah hamdan kadiran taiban mubarakan fi wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd. Tuko hapa katika studio zetu za African Islamic Media na leo ni siku ya Jumamosi kama wanavyosema, na hii ndio siku ambaye wanasemaga Mayahudi walikuwa wamepewa siku ya Jumamosi wawe wasifanye ibada, wawe wanapumzika, lakini wakawa ni siku ambayo walifanya wakaweza kumwasi Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akaweza akabadilisha akaweka siku zingine ambayo tutakuja kuongea ni siku gani. Leo katika studio zetu za African Islamic Media tuko na mchungaji kwa upande wa kulia mchungaji Joseph Maina wa Sitam, na upande wangu wa kushoto niko na Sheikh Salim Ngugi Wanyoike, ambaye hawa walimu wawili leo nataka watupe maneno, kwa sababu sisi Waislamu tunasema Nabii Isa alayhi salam hakufa wala hakusulubiwa msalabani, lakini wa upande mwingine mandugu zetu kwa kibinadamu upande wa Joseph Maina wanasemaga Bwana Yesu alikufa na akafufuka baada ya siku tatu na amekaa mkono wa kulia wa Mwenyezi Mungu kule mbinguni. Kwa hivyo nini ningetaka leo siku ya leo tunaanza ile kipindi kilichotangulia tulikuwa tumeanza na Mwalimu Salim Ngugi, lakini leo tunaanza na mchungaji. Kwa hivyo mchungaji, nafikiri nikiangalia saa zangu hapa kwa sababu tunaenda na wakati, nafikiri nitakupa nafasi uanze dakika zako 10, alafu baada ya dakika 10 nitakuongeza dakika 5 zingine uweze kujieleza ama kufafanua maneno yale umesema, ili wasikilizaji waweze kufahamu. Kwa hivyo msikilizaji unayotusikiza, wewe ndio mwenye kuamua. Wewe kitega masikio, sikiza, chukua kalamu yako, andika maandishi yote ambayo walimu wanaongea, wewe fanya research yako, uamuzi ni wako, tunakuachia wewe. Kwa hivyo Bwana Maina, wakati ni wako.
Nashukuru sana kwa sababu ya wakati na fursa ingine kama hii tumepata. Nashukuru walimu wa Kiislamu kwa sababu tumekaa pamoja hapa kwa amani, ni kufikishiana. Imani inatuambia tufikishe, tusipigane. Unajua watu wako na njia mingi tu za kuvurugana, tunaambiwa fikisha kwa amani, watu wasikie. Sasa leo tuko na mada mbele yetu, na hii mada ni kuhusu kusulubiwa kwa Yesu. Kwa imani ya Kikristo ni kwamba Yesu amesulubiwa katika msalaba, amekufa na akafufuka. Waislamu tu ndio walikuja wakasema hii maneno sio ya kweli. Ukisoma katika Qur'ani 4 sura An-Nisa 157 anasema, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu. Hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mwingine wakamdhani Isa. Na katika hakika wale waliohitilafiana katika hilo, yani Qur'ani imetueleza ya kwamba ukisoma 158, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu. Kwa hivyo kwa imani ya Kiislamu ni kwamba Yesu hajasulubiwa. Lakini sasa mimi nitatoa pande yetu. Kwa nini tunasema Yesu amesulubiwa? Tuna ushahidi gani? Na sababu yake ya kusulubiwa ni gani? Sababu haiwezi kuwa tu mtu asulubiwe na afufuke. Lazima pawe pana sababu. Sasa kwanza ukianzia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18, anatuambia hivi, Wakorintho wa kwanza 1:18. Nitasoma pale kwa mbio mbio kwa sababu najua muda pia hauko pande yangu. Inasema hivi 1:18, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Yaani kuna wale ambao wanasema hii mambo ya msalaba hii hapana. So tunaambiwa kwa wale ambao wanapotea sio jambo la muhimu.
Kwa hivyo kuna watu wanapotea.
Kuna watu wanapotea na ni hao wanakataa hili neno la msalaba. Kama mwalimu mwenzangu atalipinga. Kwa hivyo hapo ndio tunaambiwa hawa wanapotea. Na maandiko mengine nitaanza kwa unabii katika kitabu cha Kutoka. Katika kitabu cha Kutoka 12:46 tunapatiwa haya maneno.
Yaani mambo ya Yesu kusulubiwa haijaanzia tu katika Agano Jipya. Ukisoma Agano la Kale, ukisoma 12:46 katika kitabu cha Kutoka, tutasikia haya maneno.
Kutoka ni ile wanaitaka Exodus, eh?
Exodus ndiyo, na aliwe ndani ya nyumba moja, usichukue nje ya nyumba nyama yako yoyote, wala msivunje mifupa wake uwao wowote.
Okay.
Ukisoma Kutoka 12 kuna mwanakondoo anachinjwa hapa, na huyu mwanakondoo ni siku ya Pasaka. Na kitu moja haungefaa kufanya katika huyu kondoo ni kuvunja mifupa yake. Huu ni unabii ambao ulienda kutimia katika Yohana 19:32 hadi 33, ya kwamba Yesu amesulubiwa na wevi wawili. Wakitaka kushukishwa pale msalabani, walienda kuangaliwa kama wamekufa. Kukuta wale wevi hawajakufa, kulikuwa unavunjwa miguu ili ufe haraka ndio utolewe kabla ya jioni. Walipofika katika Yesu wakakuta alishakufa. Huu nabii ukatimia ya kwamba yule mwanakondoo hakuna mfupa wake ambao utakaoweza kuvunjwa. Na maandiko mengine mengi ya utabiri wa Yesu kuja kufa hapa duniani. Mathayo 20:17. Tumsikie Yesu na yeye katika haya mambo ya msalaba. Yeye anasema vipi? Mathayo 20 nitaanzia 17. Yesu anasema hivi. Hata Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, akawachukua wale wanafunzi 12 faragani. Njiani akawaambia, yeye anaongea, angalieni tunapanda kwenda Yerusalemu. Mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. Kisha watampeleka kwa mataifa, ambao hawa ni Warumi sasa, wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Maneno ya Yesu mwenyewe amesema ya kwamba hili jambo linaenda kutendeka, kwamba atasulubiwa, atakufa na atafufuka. Yaani maneno ya kwake. Ukisoma Warumi 1 nadhani 17, 18, Yesu anasema mimi ndiyo yule ambaye nilikufa lakini sasa ni hai milele na milele, akimuongelesha Yohana Mtakatifu, akimpatia kile kitabu cha Ufunuo. Hili jambo lote la Yesu kufa ni mpango wa nani? Isaya 43. Jambo la Yesu kufa, je, ni mpango wa Wayahudi ama ni mpango wa watu wamepotea ama ni mpango wa nani? Isaya 53 tuende 10 hadi 12. Anasema lakini Bwana aliridhika kumchumbua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Yaani tunaambiwa kifo chake pale msalabani ni kwamba nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanyika mikononi mwake. Atatoa mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki. Atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Kifo cha Yesu pale msalabani, hizi sasa ndiyo sababu zake, ya kwamba kufa kwake pale, Yohana alipomuona katika 1:29, nikidhani anasema mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Sasa ndiyo hizi sababu tunapewa kwa nini anakufa msalabani, achukue maovu yao, achukue dhambi zao. Hiyo ni sababu ya Yesu kufa. Kisha bado pale pale Mathayo ambapo nimetoka 20:28 anatupatia sababu ingine kwa nini alikuja Yesu. Anasema hivi katika Mathayo 20:28, wacha tusikie anasema vipi. Yaani tunathibitisha tu ya kwamba Yesu amekuja akakufa. Akasema hivi, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, yaani kwamba Yesu hajakuja hapa duniani kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Yaani Yesu amekuja hapa kutoa nafsi. Yaani tukisema kutoa nafsi, amekuja kukufa iwe fidia kwa watu wengi. Sasa Yesu amesulubishwa na Warumi. Hizo habari ukitaka kusoma unasoma katika Mathayo 20:17. Wayahudi hawakuwa na nguvu ya kusulubisha mtu yeyote kwa sababu walikuwa chini ya Roman Empire. Kwa hivyo ukisema Wayahudi wamesulubisha Yesu, pale si kweli.
Wangeshika mtu, lakini lazima wangempeana kwa Warumi. Warumi sasa wakikushika, wale ndio watakuweka kwa msalaba. Kwa hivyo waliomweka msalabani ni wale Warumi. Sasa je, kuna mashahidi wa hili jambo? Mathayo 27:32 tunaambiwa hivyo. Mathayo 27:32. Hata walipokuwa wakitoka wakamuona Mkirene Simeoni, wakaambia Simeoni Mkirene, wewe utafanya nini? Utachukua msalaba wa Yesu na wewe ndio utabeba upeleke mpaka mahali pale pa kusulubiwa kwake. Lakini naona nikimbie mpaka labda 44. Basi na natazama hekalu, ukisoma ile pazia ikakatika, makaburi ya wale waliokufa yakafunguka. Lakini ningetaka labda nirudi nyuma kidogo. Yesu pale amesulubiwa na watu wakapita pale wakimdhihaki, wakasema, ewe mwenyewe ulisema utavunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Kuna watu wanadhihaki Yesu akiwa pale juu ya msalaba. Kadhalika wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema, aliokoa wengine hawezi. Yaani hawa wanamdhihaki akiwa pale msalabani, anasema, wanamwambia wewe ulisema unaweza okoa wengine, sasa jiokoe kutoka pale ushuke msalabani. Hawezi kujiokoa mwenyewe, yeye ni mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani nasi tumwamini. Yaani hili jambo la Yesu kuwa msalabani, wale watu ambao wamelishuhudia wengi kabisa. Je, msalabani amekufa? 27:50 tunaambiwa hivi, naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Pale msalabani amekufa. Andiko la mwisho, je, amefufuka? 28 Mathayo, hata sabato ilipokwisha kupambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaviringisha lile jiwe, akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na wakamwogopa wale walinzi, wakatetemeka wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Asante sana.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Asante sana Bwana Maina kwa sababu umeweza kutueleza kulingana na upande yenyu kama Nabii Isa alisulubiwa ama hakusulubiwa. Na sasa mimi naenda upande ya pili. Hebu nimsikize naye Mwalimu Sheikh Salim Ngugi atueleze. Je, nyinyi Waislamu mnasema Yesu hakusulubiwa? Haya maneno ni kweli ama si kweli?
Shukran sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi kama hii na tukawa tumefika kwa studio zetu kwa ajili ya kuzungumzia mjadala kama huu. Kwanza sijui ama ni kuelewa kwangu au ni kutofahamu kwangu, sijamuelewa mchungaji vizuri kuhusiana na kifo cha Nabii Isa ibn Maryam. Kwanza kuna mambo ameguzia kuwa Yesu alikuja akafa kwa ajili ya kuchukua dhambi za watu. Sasa nashangaa Mungu mbona tena alete andiko katika Wagalatia 6:5, kila mtu atauchukua furusi lake mwenyewe, yani kila mtu atachukua dhambi yake mwenyewe. Mbona Mungu alete hiyo wakati anajua kuna mtu alikuja akachukua dhambi za watu? Sasa mbona tena uchukue dhambi zako mwenyewe? 18:21 ukianzia 20 kitabu cha Ezekieli, Mungu anasema mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao. Sasa huyu Mungu tena anakuja anavunja hiyo, tena anaua mtu kwa ajili ya baba zao au watoto wao. So inakuwa misunderstanding kwangu, because Mungu anafaa akisema jambo alizingatia katika vitabu, yeye ndiye amesema liwe hivi likawa hivyo. So amesema baba wasiwe kwa ajili ya watoto wao, wala mtoto asiwe kwa ajili ya dhambi ya baba yake. Sasa itakuwaje tena Yesu kaja akauawa kwa ajili ya dhambi za watu? Hapo utakuja. Kwanza kifo cha Nabii Isa ibn Maryam, tukio lenyewe Qur'ani inatuelezaje kuhusiana na tukio lenyewe? Aya aliyoanza nayo Surah Nisa 457 inatueleza vizuri kabisa kuhusiana na hii na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hali hawakumuua wala hawakumsurubu. Kwanza Qur'ani imeanza hawakumuua, haikuanza hawakumsurubu. Kwa sababu sheria Kumbukumbu ya Taurati 22:21 au 21:22, Kumbukumbu la Taurati inasema akiwa mtu amefanya dhambi mpasayo kufa, nawe ukamuua kisha akatundikwa juu ya mti, kwanza lazima auawe. Ndio Qur'ani inaanza hawakumuua wala hawakumsurubu. So yule aliyekuwa kwa msalaba anaongea anasema Eloi Eloi, basi itakuwa hakuna sheria ambayo iko, kwa sababu kuuawa kuna sheria zake. Kusurubiwa lazima kwanza uawe kisha ndio usurubiwe. So kama utasurubiwa utakuwa maiti, huwezi ongea ukiwa maiti. Pili, Qur'ani inaendelea, hawakumuua wala hawakumsurubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitirafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hilo la kusema kweli wamemuua Nabii Isa. Hapa kuna hitirafu inaingia, na ndio unaona alianza na aya moja katika Biblia akasema neno la msalaba wa Korinto wa kwanza kwao wanaopotea ni Wagalatia wa Korinto 18.
Alisoma Wakorintho wa kwanza 1:18.
Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi. Na ni kweli, kwa sababu kitu ya kwanza neno la msalaba kuna makanisa yanaipinga, kama kanisa ya SDA hawaweki msalaba, wanasema alama ya msalaba ni alama ya laana. Hata mtu akifa hawamziki wakiweka msalaba, wanaamini hiyo ni laana. So kuna makanisa wanapingana na mambo ya msalaba, na huwezi kuona wakiweka msalaba kwa shingo yao, wanaitwa Seventh Day Adventist Church, na anawajua vizuri, si hata hawajui. So anajua pia kuna hitilafu ndani yao. Kuna wengine wanasema Yesu kasurubiwa mikono imeangalia yote juu na amesurubiwa kwa miti, sio kwa msalaba. Wengine wanasema ameweka cross. So hakuna mtu ana uhakika. Wako na ile hitilafu ndani yao vyenye Qur'ani imesema wamo katika sharaka nalo jambo hilo la kusema kaua. Lakini leo ukimuuliza mchungaji, je, Yesu amezaliwa wapi? Atakwambia direct amezaliwa hapa, hana shaka na hiyo. Lakini ikija kwa msalaba kuna shaka kubwa sana. Na kuna kitu nataka nimfunze mchungaji. Amesema Yesu alikufa na akafufuka. Kama ni kufa na kufufuka, hiyo haina shida. Kufa na kufufuka ni kweli. Kama ni kufa na kufufuka, Biblia inasema kufa na kufufuka ni nini? Lazima uelewe maana ya vitu. Kufa na kufufuka sio kufa kifo cha kile cha kawaida. Kufa na kufufuka. Luka 15:32 inasema, ndo nimueleze, kufa na kufufuka ni vitu vingine. Kufa na kufufuka 15:32. Unafaa tena kufanya furaha na shangwe ilitupasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa. Sikiza, huyu anasema huyu ndugu yako alikuwa amekufa, ametumia neno kufa.
Hiyo ni kitabu gani unasoma?
15:32 kitabu cha Luka mtakatifu, namna kilivyoandikwa.
Luka 15:32. Kwa hivyo ndio wale wanasikiza waandike.
Wasikilizaji waandike. Inasema tena kufanya furaha na shangwe ilitupasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa. Neno limetumia ni kufa, naye amefufuka. Sikiza, alikuwa amekufa akafufuka. Sasa wewe nikija nikwambie huyu ndugu ya huyu alikuwa amekufa akafufuka, utadhani alikufa ile kifo ya asili na akafufuka. Sio hivyo. Biblia inasema, inaendelea ikisema alikuwa amepotea naye ameonekana. So kwa mjibu wa Biblia, ukipotea wanasema umekufa, ukionekana wanasema umefufuka. Swali sasa ya kujiuliza, je, Yesu alipotea ili aonekane ambiwe amefufuka? Hiyo ndio swali ya kujiuliza sasa.
Labda tuambie.
Tunaingia katika kitabu cha Yohana.
Labda tuambie.
Yesu anasema maadamu mnayo nuru, iaminini hiyo nuru. Hayo maneno aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone. So watu walimkosa. Wakati wamemkosa, walikuja wakamuona. Sasa wakati wamemuona wakasema amekufa, amefuka. Lakini sio ile kifo cha asili anakukiweka. Because 7, kitabu cha Yohana 7 7:1, hapa ndio walikuja tena wakamuona Yesu. Sasa walipomuona ndio sasa kauli ikaja, amekufa. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Alafu mchungaji amesema Warumi ndio walimuua. Sasa nashangaa kwa sababu Biblia itakuwa inatudanganya, because Biblia inasema Wayahudi walikuwa wanatafuta kumuua.
Sio Wayahudi walikuwa wanatafuta kumkamata wampatiane akauawa na Warumi. Biblia inasema Wayahudi walikuwa wanatafuta kumuua. Sasa je, hii Biblia katudanganya? Sasa jambo la pili ambalo ningependa tulizingatie sana, hii neno ya msalaba, kama kweli Yesu alitumwa aje akufe, atakuwa Yesu ni mtu wa kushangaza sana. Na haiwezekani kwa nabii wa Mungu ajue ametumwa kwa mission, kama mwanajeshi atumwe kwa mission ajue kabisa ametumwa kwa hii mission, kisha arudi kubembeleza yule aliyemtuma kuwa hii mission siitaki. Mbona kwanza alikubali? Yesu kama kweli alikuwa anakuja kufa, mbona aombe Mungu amuondolee kifo? Kwani hakuwa anajielewa kazi aliyokuwa ametumwa kuja kuifanya? Mathayo 26:39. Nataka mchungaji ashike kwa makini sana. Manake Mungu hajasema hiyo kisa hakiko, amesema wale wanaohitirafiana katika hakika hiyo. So wanahitirafiana, iko kisa cha kuhitirafiana, lakini kwa uhakika Mungu anasema hawakumuua. Yohana 26:38. Nadhani muda naona unakimbia sana pia. 26:39, tuende moja kwa moja. Inasema hivi, 39. Inasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Sio kikombe ya uji, ni kikombe cha mauti. Anaomba kimuepuke. Sasa swali tunajiuliza, Yesu anasema 7:7, ombeni mtapewa. Sasa kama aliomba kimuepuke, je, Mungu alimkatalia? Na kama Mungu alimkatalia, so Mungu alikuwa na hampendi ama ni nini? Kwa sababu haiwezekani nabii atumwe na anajua kazi yake kisha aikatae na aombe Mungu niondolee. Kama alikuwa anakuja akufe ndio watu waokolewe, mbona aombe tena ati nisife bana, niondolee hii? 5:7 Waebrania tunaambiwa Mungu akamsikiza kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Sasa swali tunajiuliza, kama alisikizwa, ni nini hichi alichosikizwa na Mungu kwa sababu alikuwa mcha Mungu? Na kama sio kifo, je, huyu Mungu inaonekana alimchukia Yesu kwa sababu anamuomba kitu hampei? Na Yesu mwenyewe ndiye anatuambia tuombe tutapewa, na kama yeye akiomba hapewi, sisi tuna uhakika gani ukiomba utapewa? Kama yeye mwenyewe anayekuambia hivyo anaomba na ananyimwa, wewe una hakika gani? So hii the whole scenario iko kuwa Yesu alitaka kusulubiwa ama nini, lakini the whole scenario iko na mambo mengi sana ambayo haingiani. Kwa sababu nikimalizia 16:23, Yesu anasema imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso na kuuawa. Hakuna mahali Yesu anauawa. Tunapata alijitoa roho, alitoa roho. Sasa kuna tofauti ya kuuawa na kujitoa roho.
Oh.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi. Sasa shukrani sana Mwalimu Salim Ngugi, naona mada inanoga hapa kweli kweli. Sasa nafikiri tunaenda kwa kipindi cha kumalizia na dakika 5 5. Na kabla sijapatia kila mtu dakika 5 5, niko na swali nataka katika hiyo dakika 5 ulijibu hiyo swali pande zote mbili. Nitaanza na upande wa Sheikh Salim Ngugi. Nataka nikija katika zile dakika zako 5, nataka unijibu hivi. Katika Qur'an tumesema ya kwamba umetutolea aya inasema ya kwamba hawakumuua Nabii Isa ila walibabaishiwa mtu mwingine wakamua. Huyo mtu alibabaishwa, nataka tuufafanulie, tuambie ni nani. Hiyo ni swali upande yako. Upande ya mchungaji, na mimi nakuja kwako. We na yeye mchungaji unasema Yesu hakusulubiwa. Na alisulubiwa.
Alisulubiwa.
Alisulubiwa na akafufuka baada ya siku ya tatu.
Yes.
Ningetaka utueleze hivi, huyu Yesu ambaye tunamzungumzia, ambaye alisulubiwa siku tatu na akafufuka, ni yule Yesu mnasemaga ni Mungu mwenyewe?
Ndio. Ndio.
Na kama ni Mungu mwenyewe, kwani Mungu anakufa? Hiyo ndio swali langu. Kwa hivyo kila mtu nimempatia swali lake. Kwa hivyo nataka katika zile dakika zako 5 usitumie vizuri na ujibu ile swali kwa ufasaha.
Yes.
Nafikiri na narudi kwako kwa sababu wewe ndio na dakika 5, acha nikufinyie saa yako ili tuweze kufahamisha maneno.
Yes.
Kwa hivyo unaweza ukaendelea.
Wacha nitembee nikiangalia hoja za ndugu Salim alafu niweze kufikia swali lako. Akaanza katika kitabu cha Kumbukumbu 21:22. Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa. Sasa Yesu tunaambiwa katika Yohana 8:46 hana dhambi. Waraka wa kwanza Petro 2:22 tunaambiwa Yesu hana dhambi. Hii ni ya mtu ambaye ametenda dhambi ipasayo kufa, akawawa, naye ametundikwa juu ya mti, mzoga wake usikae usiku. Lazima ashukishwe kwa sababu ya nini? Mambo ya laana.
Hii haimwangukii Yesu. Ndio maana ukisoma Wakorintho nadhani wa pili 5 tunaambiwa ya kwamba amefanywa laana, si ati amelaaniwa kwa sababu yetu. Kama vile nilisema amekuja kuchukua dhambi. 1:18 inasema katika Wakorintho ni kwamba kwa wale ambao wanapotea jambo la msalaba ni upuzi. Wasabato wanakubali Yesu amesulubiwa. Yaani kuweka mti pale, hiyo hatuna shida nayo. Ati mtu akifa pale pawekwe msalaba, hiyo hatuna shida. Ama katika jengo la kanisa kuweka msalaba, makanisa mengi hayana misalaba. Ya kwamba sisi wote Catholic, Protestant, kila mtu anaamini ya kwamba Yesu amesulubiwa. Hakuna mahali hata pamoja Wakristo wanashaka katika hili jambo. Shaka ya Yesu kusulubiwa iko ndani ya Waislamu, sababu hawa wa hili dhehebu Suni wanaamini hajasulubiwa. Ahmadia wanasema amefika msalabani lakini ameshukishwa akakimbia akapelekwa Kashmir. Yaani kuna mambo tu mengi mengi. Shaka katika mambo ya kusulubiwa kwa Yesu iko katika Waislamu. Kisha unaona hapo ya kwamba kufa, umesema kweli. Neno kufa litatumika kupotea na pia litatumika kufanya nini? Kutoa roho. Yule mwanampotevu alikuwa amechukua mali ya baba yake na akaenda kutumia kule mbali. Aliporudi baba yake ndiyo mwenye kusema alikuwa amekufa, yani alikuwa amepotea. Yesu, nimekutolea maandiko hapa, amesulubiwa, watu wamemuona pale, mama yake amemuona msalabani na akafa pale, wakamtoa, ndio walikuwa wanaenda kaburini kwenda kumwangalia mahali pale. Mambo ya kufa ni mambo ya Yesu mwenyewe. Yeye mwenyewe ametaka kufa. Sikiza katika kitabu cha Yohana 10:14 tunaambiwa vipi? Yohana 10:14, nikikimbia alafu nijibu swali la mimi ndimi mchungaji mwema. Ni Yohana 10, hebu 14 nione kama nitafika pale. Ndiposa Baba ananipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Yaani Yesu anaongea, ule umenukuu tu hapa mwenyewe. Mimi natoa uhai wangu mwenyewe, nami ninao uweza wa kuutoa na ninao uweza wa kuutoa tena. Agizo hili nilipokea kwa Baba yangu. Kwa hivyo mambo ya msalaba Yesu hajasukumiwa. Yeye mwenyewe amesema mimi nimekuja kukufa willingly. Ukatoa kitabu cha Waebrania unajua unatoa maandiko ambayo kidogo hauyaamini. Sababu Waebrania hiyo umesoma 5:7 unasema Yesu aliomba aondolewe kikombe na akajibiwa. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana kwa machozi, akasikizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii mateso hayo yaliyompata. Yaani hili andiko Salim angeendelea bado litamuonesha Yesu ni nani? Mwana wa Mungu. Tena atakuja apinge, akatae kuamini pale. Kwa hivyo unatoa maandiko ambayo bado wewe bado unakataa. Mwalimu akauliza, huyu Yesu ambaye nyinyi mnaamini ni Mungu, ndio huyu tena amekuja kusulubiwa akafa na Mungu hakufi? Wafilipi 2 nimwanzie 5. Nione kama hilo swali litaweza kujibika, kwa sababu tunajua Mungu ana uwezo wa mambo yote. Wafilipi 2:5 tunaambiwa hivi, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kitu cha kujishikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu sisi, alijinyenyekeza akawa mtii hadi mauti, naam, mauti ya msalaba. Huyu huyu Yesu ambaye sisi tunasema ni Mungu. Naona dakika zangu zimeenda kuisha.
Anasema hivi, nikauliza hapo mwisho,
Yes. Ndio.
Jibu swali.
je, Mungu anakufa?
Mungu ana uwezo wa mambo yote.
Anakufa ndio swali ilikuwa la mwisho nikimaliza kipengele cha mwisho.
Baba ndio, sio Mungu Baba alikufa. Mungu Mwana ndiyo alikufa. Sababu Yohana 1:18
Kwa
Kwa hivyo hapo kuna walungu wawili.
ni mmoja bado.
Kuna Mungu Baba na Mungu Mtoto.
Na Mungu Roho, na wote ni mmoja.
Kwa hivyo mmoja akikufa wote wanakufa.
Yohana waraka wa kwanza Waraka wa kwanza wa Yohana 5:7 tunaambiwa iko watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Mwana na Roho, na wote ni moja.
Huu mmoja akikufa, kuna wengine wanabaki.
Baba hafi, Mwana amekufa na akafufuka, Roho Mtakatifu bado yuko.
Haya. Oh. Kwa hivyo baba hafi.
Baba hafi.
Mungu baba hafi.
Mungu original natural hafi.
Si ati original, hakuna original na fake. Hakuna original na fake.
Haya.
Wote ni Mungu mmoja.
Haya, asante bwana mchungaji.
Tutakuja kwa hilo.
Mchungaji, nafikiri mada inaendelea na tumeendelea vizuri, na sasa tunarudi kwa Mwalimu Salim Ngugi. Na Mwalimu Salim Ngugi, nataka swali langu ulijibu. Swali nilikuuliza, wewe uliambia mchungaji ya kwamba Bwana Yesu hakusulubiwa katika msalaba, lakini walibabaishiwa mtu mwingine. Atueleze huyo mtu mwingine ambaye alibabaishwa ni nani?
Na kwa sababu gani alisulubiwa huyo mtu?
Haya, Mwalimu Salim Ngugi, dakika
Asante sana. Naam.
Mmoja wao tu.
zako 5.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza swali nitaanza na swali alafu ndo niingie kwa nini. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema tuliwabaishia mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Kwanza katika Qur'ani huyo mtu hajatajwa jina kwa sababu Mungu hajatutajia jina yake. Lakini tunachojua ni kwamba Mungu aliwababaishia. So maybe ni miongoni mwa wale watu waovu, Allahu a'lam. Allah ndiye anayejua. Kwa sababu amesema aliwababaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Hajatajwa jina kwa Qur'ani. Hiyo ndio msimamo.
Qur'ani inasema hivyo hivyo.
Naam.
Kuzungumza wamepatiwa mwenzao, wale walikuwa kundi wanamkimbiza Isa wamuue.
Naam. Naam.
Wakazunguka nyumba yote. Mmoja wakamwambia ingia, ujifungua mlango, ingia jamaa mtoe. Kumtoa, Mungu akafungua juu mabati akamtoa Isa. Jamaa akatoka akasema, jamaa hayuko, sio ni wewe? Wakamuua huyo. Sasa waliua mmoja wao.
Naam. Hiyo ndio hivyo.
Wale wanafunzi.
Because Qur'ani haijasema ni fulani jina yake fulani. So hiyo haina jina, lakini Mungu ametuambia amebabaisha mtu mwingine. Pili, turudi kwa mada ya leo, naona nzuri sana. Manake mchungaji ana insist ni kweli, ametaja watu wanaitwa Hamadia wanaamini Yesu alisulubiwa akatoka msalabani akakimbia akaenda Kashmira na kizazi. Hizo ni fikra za watu na sisi tunafuata Qur'ani. Qur'ani imetuambia hawakumuua wala hawakumsulubu. Hiyo ndio kauli ya Allah na ndio final. Na anayepinga hiyo kauli atakuwa miongoni mwa wanaopinga. So huyo hawezi kujiita Muislamu, atajiita Muislamu lakini hafuati Uislamu. Alafu ametueleza vizuri, Yesu hakufanya dhambi ambayo inampasa auawe. Na mimi nikakubaliana naye, kama hakufanya dhambi basi hawezi kauawa. Lakini ananiambia alifanywa kuwa mwenye dhambi. Sasa ukifanywa kuwa mwenye dhambi hauna dhambi, so hauwezi kupata ile adhabu. Sasa hii nikifanywa mwizi na mimi sio mwizi, askari hawezi kunichukulia hatua kwa sababu anajua huyu sio mwizi. So Yesu hajachukuliwa hiyo hatua. So aliyesulubiwa yuko, hao ndio hawataki kutueleza, because huyu jamaa katika Matendo ya Mitume alifanya dhambi na hatuambiwi alienda wapi, na yeye jina yake ni Yesu pia, anaitwa Yesu. 13:6 Matendo ya Mitume. Huyu naye alifanya dhambi mbaya sana. Inasema walipokwisha kupita kati ya kisiwa cha Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi. Kwanza huyu alikuwa ni mchawi, na hukumu ya uchawi ni kuuawa. Katika vitabu vyote hukumu ya uchawi unaambiwa ni kuuawa wachawi, kwa sababu wanaleta ufisadi katika ardhi. Huyu mchawi nabii wa uongo, tena alikuwa ni nabii wa uongo, tena alikuwa ni Myahudi, jina lake Bar-Yesu, na ule aliuawa anaitwa Yesu. Sisi ambaye tunasema hakuuawa ni Yesu mtoto wa Mariamu, huyo hakuuawa. Lakini hawa Yesu wengine inawezekana waliuawa na wakasulubiwa. Kwanza huyu alikuwa ni mchawi, anawezekana akauawa akasulubiwa. Maana yake hatujaambiwa hatima yake ilienda wapi.
Hii kitabu gani?
Matendo ya Mitume hatujaambiwa hatima yake 13:6, hatujaambiwa hatima yake ilienda wapi, alienda wapi.
Ngapi ngapi?
Because Yesu mtoto wa Mariamu tukiangalia vizuri, maanake kuna mahali amegusa, nilikuja Waebrania 5:7 akasema yule anaitwa mwana wa Mungu. Kuitwa mwana wa Mungu hiyo nadhani mada nyingine, maanake mimi naweza itwa mwanariadha na mimi sijazaliwa na riadha, so hiyo takuja atajua vizuri. Na inasema heri wapatanishi, maana hao wapatanishi wataitwa wana wa Mungu katika 5:7 nadhani kitabu cha Mathayo. So hiyo ni mada nyingine utakuja.
Nataka tuangalie kuhusiana na huyu Yesu kufa na kufufuka kwake.
Naam.
Kuna 15:15 wa Korinto wa kwanza, ndio nataka aielewe vizuri sana mchungaji huyu, manake hapa ndio kuna uhondo. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Hawa wanasema wameonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu kwa sababu walimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Kwa maana inasema kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Ikiwa wafu hawafufuliwi, sasa hii wafu hawafufuliwi watafufuliwa siku ya kiyama. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Unaona? Na hauwezi kufufuka kama hujauawa. Na ametuambia Yesu anasema hakuna mtu anaweza kuniondolea uhai. Sasa kama hakuna mtu anaweza kumuondolea uhai, maana yake kwa lugha nyingine hakuna mtu anaweza kumuua. Get the point? Huyu mchungaji ametuambia 10:18 ametuambia vizuri. Yesu anasema hakuna mtu awezaye kuniondolea uhai, mimi ndio najitoa. So kujitoa ni kujinyonga, ni kujiua. Nikisema mimi ndio nilijiua. Unaona? So Yesu hakuuawa, mtoto wa Mariamu, lakini huyu Yesu mchawi labda ndio akafa.
Asante. Asante sana. Asante sana Sheikh Salim Wanyoike na Bwana
Joseph Maina.
Joseph Maina kwa maneno mazuri mmetupatia. Wasikilizaji, nyinyi ndio waamuzi hapa. Mchungaji, umesikia maneno ya mchungaji, umesikia maneno ya shehe. Haya maneno ndio tunayazungumzia kila siku, na tuko na topic nyingi sana ambazo tutaeleza watu. Nafikiri hiyo topic nyingine tukija hapa tukutana na Bwana Wainaina tutaongea kuhusu mambo ya tutaongea katika lugha ya Kikuyu kwanza, alafu tutaileta kwa Kiswahili kuhusiana na mambo hii ya kusema Waislamu sijui wanaua watu, sijui wanafanya nini, wanasema Waislamu sijui ni magaidi, Waislamu sijui wanafanya hivi, wengine wanasema Waislamu wanaabudu majini nini na nini na nini, vitu kama hizo. Kwa hivyo mada itakuwa ni mada ambaye tunataka watu waweze kufahamu na wafahamu deeply ni nini.
Nafikiri na ingine ningependa tu
Unasemaje? Nakupa dakika 30 peke yake. Hebu tueleze.
sekunde
Sekunde.
Sekunde 30.
mada ningependa sana tuizungumzie pia na mchungaji because kuna mahali ameguza nikastuka moyo. Ndio unastuka. Amesema Yesu alikuwa ni Mungu Mwana ndiye alikufa, kuna Mungu Baba ambaye hakufa na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Sasa ningependa pia tuweke mada kama je, Yesu ni Mungu? Kwa sababu sasa kama kuna Mungu mwingine na Yesu ni Mungu Mwana, that means unaabudu wa Mungu watatu. Maana mmoja wakati alikuwa amekufa, mwingine alikuwa anaabudiwa.
Nafikiri hiyo mada nitapatia kipaumbele. Huenda ikawa tuikutana na ile ingine, nafikiri hiyo tutaiweka kwanza. Je, Yesu ni Mungu? Yaani ili wasikilizaji waweze kufahamu, na msikilizaji ukikuja kusikiza, kuwa na kalamu na karatasi, andika maneno yanatolewa na shehe, andika maneno yanatolewa na mchungaji. Hapo utapata maneno mazuri. Just write down, just get a piece of paper and write whatever sheikh is saying and whatever pastor is saying. Right? Alafu unafanya research yako polepole. Labda ukiamua basi utake kujoin sheikh msikitini, utamjoin. Ukitaka kujoin mchungaji kanisani, basi utamjoin. Kwa hivyo tunamalizia hapo tukisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله ربي والإسلام ديني، ومحمدا رسول الله ويقيني، ومحمدا رسول الله.